King_noely, mikuwa mbali nawe mpenzi, hiyo kitu nashindwaga. Umeuteka moyo wangu lakini unaugaragaza. Maua maua, mbona unataka kuniua? Navyokupenda bado we hujajua, nadhani bado hujajua. Hili gemu unalocheza siwezi, inanifanya mimi natokwa machozi. Nawaza tani yachukie mapenzi la nashindwa kwako. Naishwa hamu hata kula siwezi, skendo zako zanitoa machozi, mwenzangu atakugombezwa upendi.
Nahitaji nyumba tena, nahitaji kwa haraka sana, kama inawezekana leo nipate leo, nilipie leo, nihamie leo, kwa sababu kuna mambo yananisumbua sana. Yaani hapo napokaa sina amani. Mimi nina mke, naishi naye, lakini kuna changamoto ambazo zinanifanya nitafute nyumba nyingine nihame na mke wangu pale ambapo naishi. Kwa hiyo nitafutie nyumba ambayo naweza nikaishi na mke wangu, sio ya kwangu peke yangu.
Okay, sawa tajiri, ila una haraka sana na hili, na leo inaonekana hauko sawa kabisa. Sijajua huko utokapo kuna usalama kweli tajiri?
Swala la mimi kutokuwa sawa sio muhimu sana, ila muhimu ni mimi kupata hiyo nyumba, na kama kuna uwezekano mimi kuipata hiyo nyumba unaweza ukaniambia, na kama pia hamna uwezekano unaweza ukaniambia.
Nyumba ipo, itapatikana. Unajua sisi wote ni wanaume, pengine wewe ndo una familia, labda mimi bado sijaanzisha, lakini kama kuna jambo ambalo naweza nikakushauri, labda kama mwanaume mwenzako, unaweza ukanishirikisha pia, sio vibaya. Unajua, mwangalia mwanaume mwenzako anapata tatizo, anateseka, pengine una kitu cha kumshauri kikamsaidia, alafu nikakaa kimya, itakuwa sio vizuri. Labda kama naweza nikakushauri kitu.
Sifa ya kwanza ya mwanaume ni kuhandle situation zote ngumu. Mwanaume ni mtu mkomavu, mtu ambaye anaweza kuchanganua na kufanya maamuzi. Mwanaume sio kiumbe dhaifu. Mimi sihitaji ushauri, nahitaji nyumba. Na kama ningekuwa nahitaji ushauri, sidhani kama wewe ni mtu sahihi wa kuweza kunishauri.
Basi sawa,
Naweza nikapata hiyo nyumba au siwezi?
Basi sawa tajiri, swala la nyumba hilo linawezekana kupatikana. Kwa uzoefu wangu na ninavyoona inapatikana, ila nakumbuka kuna kipindi nilikutafutia nyumba hivi ukutokea tena ile nyumba kama vile ukapotezea, sijui ilikuwaje.
Nikwambie kitu, masuala ambayo yameshapita wewe unakumbusha sasa hivi ya nini? Ha? Hiyo swala tulishalimaliza. Nilikwambia nilikuwa na hasira na miemko pia. Kwa nini unakumbusha vitu ambavyo vimeshapita? Nisikilize. Nahitaji nyumba leo. Masuala yaliyopita achana nayo. Kama haiwezekani unaweza ukaniambia. Na kingine, nyumba ninayohitaji, mimi na mke, naishi na mke wangu. Hapo nilipo nataka nihame, nihamie kwenye hiyo nyumba ambayo utaitafuta. Kwa hiyo nyumba ambayo utaitafuta, naomba itafute nyumba ambayo ni itafaa kuishi mimi na mke wangu.
Umeshanielewa? Sitaki iwe na watu wengi, nahitaji niwe mimi na mke wangu tu. Kwa hiyo kama haitowezekana niambie nijue namna mtakavyofanya, na kama pia itawezekana niambie.
Sawa tajiri, hilo nitalishughulikia ndani ya muda mfupi sana na nitahakikisha umelipata. Ila nimekuuliza kwa sababu ile niliyotafuta ilikuwa sio ya kwangu. Kwa hiyo yule mtu akawa analeta shida. Umeniambia kuna mtu alafu hamna mtu kwenye nyumba, nimezuia nyumba, yani ikawa malalamiko. Kwa hiyo ninachofia hapa isije ikatokea tena situation kama ile.
Nakuahidi. Okay, kwa hiyo naweza nikakulipa sasa hivi au mpaka nyumba ipatikane?
Tajiri ni wewe tu, ila kwa kuwa nakuamini bado sijapoteza imani kwako. Hata ukinilipa sasa hivi sio mbaya, nikipata nyumba pia sio mbaya, najua utakamilisha.
Basi nitakulipa nyumba ikishapatikana.
Basi hamna shaka, hilo mimi nitalifuatilia kwa haraka zaidi.
Karibu.
Asante dokta.
Nadhani bila shaka wewe utakuwa ndo dada yake Maua.
Ndio, ni mimi.
Sasa Maua alivyokuaga nyumbani, alikuwaga anaelekea wapi?
Alisema anaenda hospitali, ila ni muda sana toka alipotoka nyumbani.
Ni kweli Maua alifika hapo hospitalini kwetu na tulimpatia huduma kama ipasavyo, kama alivyohitaji. Lakini wakati tunampatia huduma kuna tatizo lilitokea. Nakupa taarifa hizi, naomba uwe kawaida kabisa, kwa sababu mambo kama haya huwa yanatokea. Kiukweli, wakati tunampatia huduma alitokwa na damu nyingi sana. Tulijitahidi kadri ya uwezo wetu kama madaktari, lakini ilishindikana. Naomba uwe kawaida, mambo kama haya huwa yanatokea. Mungu ndo anayepanga mambo kama haya. Tumepambana kama madaktari, lakini Mungu na yeye ameamua iwe hivi, hatuwezi kupangua. Nakupa taarifa hizi wewe kama dada, naomba uzipokee. Kiukweli tulijitahidi sana, lakini ilishindikana. Nataka tu kukuambia Maua amefariki. Natambua hizi ni taarifa ngumu sana na kupatia, lakini kiukweli Mungu akishapanga hakuna mwanadamu ambaye anaweza akapangua. Alitokwa na damu nyingi sana, na damu hizo zilipelekea kifo chake. Kuona kwamba taarifa hizi uzipokee kwa nomo, kwa sababu ni Mungu ndo amepanga. Pole sana, najua msiba unauma, ila wewe ni dada, ilinipasa tu nikupatie hizi taarifa. Pole sana. Anti, dada. Ila kwa nini nilifanya hivi? Na wakati nilijua kabisa ile mimba ni kubwa, haitawezekana kutoka.
Shida nazo, tamaa ya hela hii itanipeleka pabaya. Itajulikana mbele kwa mbele.
Hivi unakuwaga na shida gani wewe? Ha? Yaani umeona kunisumbua nyumbani haitoshi, unaamua kuja kunisumbua mpaka mabarabarani huko. Haya, unaniambia una jambo la muhimu ambalo unataka kuniambia. Si ungesubiri nije nyumbani uniambie? Hivi unakuwaje wewe? Bwana ni mtu mzima alafu unakuwa kama
Tatizo lako unakuwa tu mtu hasira hasira. Wewe hata uangalie mtu amekuja. Je, unafikiria kila saa nikija kwako mimi nimefuata mapenzi? Unajua ni shida gani imenileta?
Wewe una kitu gani kingine ambacho unaweza ukaja kwangu kuniambia zaidi ya mapenzi ya kunitakataka? Hmm? Unakuwaga na shida gani? Haya, sawa. Ni nini ambacho kimekuleta?
Maua.
Maua kafanya nini? Ndio amekutuma? Ha? Okay, kwa hiyo leo mke wangu ameamua kutume. Haya, amekutuma nini?
Maua amefariki. Maua amefariki.
Wewe usiniletee mchezo, usiniletee utani. Sawa, mimi sio mjinga kama wewe. Hizo mbinu mbinu zako za kipumbavu za ili uwe na mimi sitaki. Alafu sitaki umuingize mke wangu kwenye upumbavu kama huu.
Nimeenda hospitali. Nimetoka daktari akaniambia Maua amefariki. Mungu wangu.
Wewe nisikilize, sawa? Hayo machozi yako mimi nimeshazoea. Machozi yako ni kinafiki. Kwa hizi drama zako mimi sitaki kuziona. Umeshanielewa? Maana mimi nimeshakujua wewe ni mtu wa mbinu mbinu tu za kijinga ambazo hazina faida. Mbinu za kishenzi. Eh? Kwa serious. Kwa serious. Unamaanisha unachokisema? Be honest.
Kweli.
Niambie, sio nalialia, niambie ni kweli mke wangu amefariki?
Shami, sikutani. Sikutani. Kama uamini twende hospitali.
Sikiliza. Vizuri kabisa. Shusha temper, relax. Okay. Acha pressure. Acha kulia, kuwa mkweli. Mimi niko hapa. Achana masuala ya mimba na nini. Niambie ukweli kabisa. Unamaanisha unachokisema au ni trick? Be honest. Yaani kama kuna ni tricky, mimi nitakuwa sawa yani. Tell me, okay. Niambie.
Mke wangu. Ni trick. Trick. Si ndio? Niambie sasa ni trick au ni kweli mke wangu amefariki? Unafanya hivyo una maana gani?
Ni kweli.
Ni kweli. Hey. No. Siwezi kukuamini, never.
Kama uamini twende hospitali.
Siwezi kukuamini, never.
Kama uamini twende hospitali.
Twende kwa hospitali. Right now.
Jeraha dogo tu. Hapana, atahitaji tu Ampiclox kwa ajili ya kukausha kidonda. Asante.
Dokta, mke wangu yuko wapi?
Mke wako?
Mke wangu yuko wapi, dokta?
Bro, cool down. Nakuomba utulie.
Mke wangu yuko wapi?
Tulia basi, naomba tuongee. Hebu njoo tuongee. Naomba tuongee.
Mke wangu yuko wapi?
Naomba unisikilize.
Mke wangu. Mke wangu yuko wapi, dokta?
Sasa wewe ukiwa katika hali kama hiyo, mimi nitakuwa katika hali gani? Unataka mimi niwe katika hali gani?
Mke wangu yuko wapi? Na mhitaji mke wangu, niletee mke wangu hapa.
Shem, naomba umsikilize, utaelewa kila kitu.
Naomba unisikilize bro. Unajua mke wako ile mimba ilikuwa ni kubwa sana. Ilipelekea kutoka damu nyingi. Na ndio chanzo cha kifo chake. Tulijitahidi kama madaktari, lakini ilishindikana. Alitokwa na damu nyingi sana. Naomba unisikilize. Hili ni eneo langu la kazi. Haipaswi kabisa kuendelea kubishana namna hii. Wewe ni mwanaume brother, jikaze. Ninachokuomba, nendeni nyumbani mkapange utaratibu wa kuja kuchukua mwili wenu.
Mimba. Maua alikuwa na mimba? Kumbe Maua alikuwa na mimba. Na ulikuwa unajua. Unajua issue nzima ya Maua.
Shem.
Shem, pole. Jikaze Shem, mimi nipo kwa ajili yako. Pole shemeji yangu. Ila mimi nilimkataza, nimwambia asifanye hivyo. Shemeji yangu, naomba unisamehe.
King Noeli, mikuwa mbali nawe mpenzi, hiyo kitu nashindwa. Umeuteka moyo wangu lakini unaugaragaza. Maua, maua, mbona unataka kuniua? Navyokupenda bado wewe hujajua, nadhani bado hujajua. Haya mapenzi game, mimi siziwezi game, na upunguza game ili moyo utulie. Haya.
Kama nilivyokuambia, ili swala lako mimi sasa hivi nipo tayari kulifanyia kazi muda wote, kwa sababu hata pale mimi ninapokaa nishaongea na mwenye nyumba yangu na nishamwambia kwamba mimi muda wote naondoka. Ndani ya siku 2 hizi hapa mimi anategemea nitaondoka, nitamwachia chumba chake. Sasa sijajua kwa upande wako lile swala letu umefikia wapi, kwa sababu mimi ndo nangoja ratiba yako.
Kwa sasa hivi haiwezekani tena kaka.
Yaani haiwezekani kwa sababu uko busy au maana kama umebanwa na kazi, mimi naweza nikatafuta hicho chumba peke yangu na nikakipata. Jambo jepesi sana kwangu mimi, kwa sababu mimi niko mtaa hapa mjini.
Mimi nilikuwa simaanishi hivyo. Iko hivi, kazi niliokuwa nataka uifanye utaifanya tena. Kwa hiyo wewe endelea tu kupambania maisha yako. Mimi siwezi husika tena kwenye kutafutia chumba, kwa sababu Maua hatunaye tena.
Yaani unamaanisha nini kusema Maua tunaye, kwamba kasafiri au?
Maua amefariki.
Maua kafariki?
Kwa hiyo ndio iko hivyo. Wewe kama ulikuwa una mpango wa kuondoka kwa landlord, usiondoke tena. Tafuta jinsi yoyote, mimi sitahusika tena kwa chochote. Kwa hiyo wewe endelea tu na maisha yako, endelea kujipambania, fanya kama hamna ahadi yoyote ambayo nimesha kukopa. Kwanza ninavyoendelea kuongea na wewe hapo, unaendelea kunipa majonzi, alafu bado tuko busy na maandalizi ya msiba.
Ngoja kwanza. Hivi upo serious kweli kwamba Maua amefariki? Au ni trick tu kwamba hutaki labda mimi niwe na hicho chumba, unitafutie hicho chumba? Eh? Niambie tu, yani nini kimemsibu Maua? Nini kimefanya mpaka amefariki?
Papi, acha mimi niende.
Bana, mimi nimekuita hapa nikwambie lile swala la nyumba uliokuwa unahitaji limekamilika. Kwa hiyo ni wewe tu kwenda ukaangalie chumba, kama utaridhika ufanye malipo.
Kwanza samahani kwa usumbufu, najua unijui, ila mimi nakufahamu muda mrefu sana, na kilichofanya ni nitikie wito wako, sijaja kwa sababu ya masuala ya nyumba. Nimekuja hapa kwa tatizo lingine kabisa.
Shida gani?
Mimi ni dada yake Maua, na kama nilivyosema nakufahamu kwa muda mrefu sana, najua una mahusiano na mdogo wangu. Nimekuja hapa nikupe taarifa ya msiba. Maua amefariki, na sababu ya yeye kufariki ni wewe.
Dada, mbona kama unanihamisha kwenye mada? Maua amefariki, Maua amefariki vipi? Sababu ni mimi kivipi?
Yawezekana Maua alikuwa anakufahamu vizuri sana, ila wewe ulikuwa humjui Maua. Kwanza kabisa Maua ni mke wa mtu, na kipindi unaachana na Maua alikuwa na mimba yako. Maua amefariki akijaribu kutoa mimba yako ili anusuru ndoa yake.
Dada, msikiliza. Wewe una uhakika gani kwamba mimi nilikuwa na mahusiano na Maua? Una uhakika gani kwamba Maua alikuwa mtu wangu? Mimi najuana na Maua, una uhakika gani? Na hata kama nilikuwa na mahusiano na Maua, na kama ulikuwa unajua hili na unanijua, kwa nini usiniambie mpaka usubiri sasa hivi matatizo yametokea, Maua sijui kafa, ndio uje kunipandikizia mimi kesi? Ndio unachotaka eh?
Hata sisi kwetu hatuna tabia kutoa mimba. Yawezekana ulikataa mimba ndio maana akaitoa ili anusuru ndoa yake. Kwa hiyo unavyonipandishia, sijui unataka mimi ndo natakiwa ni react unavyo react wewe. Sawa? Mimi nimekuja hapa nikupe taarifa kwamba mdogo wangu amefariki kwa sababu ya na moja kwa moja inakuja kwamba wewe ndo sababu ya kifo cha mdogo wangu. Sijaja hapa ili tuzozane.
Mimi ni sababu kivipi? Maua si tumeachana na Maua muda mrefu. Maua amepotea muda mrefu, mimi namtafuta Maua lakini simpati. Leo unaniambia Maua amekufa sababu ni mimi. Eh? Na hata mdogo wake anakaa pale kwangu, nataka kumfukuza kwa sababu ya Maua. Mimi sijui Maua alipo, simpati Maua. Leo unaniambia Maua amekufa. Eh?
Kwanza unavyo panic, sijui una panic nini? Mimi ndo natakiwa ni panic kwa sababu Maua ni mdogo wangu. Na wewe ndo sababu ya kifo cha mdogo wangu. Alafu unavyosema mdogo wake Maua anakaa kwako. Sisi kwetu tumezaliwa wawili tu. Maana nikakwambia hujui Maua. Na sijaja hapa ili tugombane. Nimekuja hapa tu kukupa hiyo taarifa kwamba wewe ni sababu ya kifo cha mdogo wangu. Maana amejaribu kutoa mimba ili anusuru ndoa yake. Sisi kwetu hatuna tabia ya kutoa mimba. Yawezekana uliikataa, ndio maana akachukua uamuzi wa kuitoa ili anusuru ndoa yake. Ndio maana nikasema direct, moja kwa moja inakuja kwamba wewe ndio mhusika wa kifo cha mdogo wangu. Hata tukienda kisheria, makosa ni ya kwako.
Dada, sikiliza nikwambie. Ama uko unapotaka kwenda sasa mambo ya kisheria ni kunipa mimi kesi nionekane muuaji, si ndio? Nimekuja hapa kwa amani. Hii mambo unataka kuniambia mambo ya kisheria, sheria ni kesi unataka kunipandikizia, sio? Nimekuja hapa, swala lililonileta hapa ni nyumba, naomba nikuache. Asante kwa muda wako. Bye.
Tuna msiba wa mtoto wako na mwanamke wako. Unaweza kuja.
Haya ni majanga, haya ni matatizo eh? Huyu mwanamke alikuja akashika mimba, na mbona hakuniambia? Mbona hajanitafuta eh? Mimi singeikataa, ningelea eh? Sikianza kukataa damu yangu. Haya, ona sasa amekufa eh? Amekufa akitoa kiumbe changu eh? Na huyu papi ni nani? Kama sio mdogo wake ni nani eh? Eh? Huyu papi kama Maua sio ndugu yake, ina maana ni nani? Itabidi nimpigie huyu papi aje niambie hapa. Papi atakuwa na yote. Eh bana papi, nimekuita hapa. Yaani hapa nilipo kichwa changu kina mambo mengi, yaani tayari kimeshavurugika.
Mimi ninachotaka kwako hapa uniambie ukweli. Kwanza uniambie wewe ni nani? Eh? Na Maua kwako ni nani? Eh? Kwa sababu nashindwa kuelewa na changanyikiwa yani bro. Yaani wewe niambie tu ukweli unachojua, yani ukweli wote. Usinifiche.
Bwana landlord, kwanza kabisa mimi naomba niwie radhi kwa yote yalotokea, kwa sababu katika yote haya yametokea, hamna hata limoja ambalo tuliplan kwamba litakuwa hivi leo, brother. Yaani hii yote inayotokea ni kutokana na michakato tu ya maisha ambayo mtu hamna hata ulichoplan na unajikuta tu imetokea basi, yani inabidi tu move. Kifupi ni kwamba Maua mimi yule pale sio dadangu. Na yote haya yalotokea Maua alifanya kwa ajili ya kunisaidia mimi.
Maua ilikuwa sio ndugu yako. Wewe na Maua mmenichezea kitu gani? Mmenitengenezea nini wewe na Maua? Eh? Nia yenu hasa ni nini? Eh? Kama sio ndugu yako Maua ni nani? Na sasa hivi yuko wapi Maua?
Maua yule pale alikuwa ni mpenzi wangu. Yeah. Alikuwa ni mpenzi wangu, nilikuwa naye. Japokuwa alikuwa ni mke wa mtu. Na hata mimi kipindi anakuja kwako mimi sikujua kwamba plani yake itakuwa hiyo. Inawezekana labda kuna kitu tungekiokoa katika haya yote yalotokea majanga mpaka tumefikia hapa tulipo. Yaani kiufupi ni kwamba mimi sikuplan chochote na Maua katika hili. Kama nilivyokuambia mimi alifanya kwa ajili ya kunisaidia.
Kwa hiyo unataka kuniambia Maua ni kweli amefariki?
Kwani ulikuwa unalifahamu hilo?
Kwa hiyo Maua wewe alikuwa ni mpenzi wako?
Wewe radhi sana bwana landlord, ila ukweli ndio huo.
Yaani wewe ni hawara wa Maua, alikuwa anakusaidia ukae kwangu bure. Eh? Haya, amekufa. Msaada wako uko wapi? Eh? Mnafanya vitu vya kijinga ambavyo havina maana.
Yaani landlord, mimi ungenisaidia tu kama mwanaume mwenzangu bro, mimi nikaendelea kukaa pale ungekuwa umenifanyia msaada mkubwa sana. Nafahamu tumefanya mengi mabaya kwako na mimi sikuplani kabisa bro. Na isitoshe sasa hivi Maua ni marehemu, tumwache tu apumzike. Ila si kama wanaume unaweza ukanielewa bro. Yaani yote ni kutokana na michakato tu ya maisha, yani kwenye kujitafuta na nini katokea tukafikia huko. Mimi natubu kwako ndugu yangu. Yaani kama mwanaume mwenzangu mimi naomba unielewe bana. Japokuwa pia usiponielewa mimi nitaelewa. Sana.
Yaani kitu kimeshaniumiza bado tena kiendelee kuniumiza zaidi, kiendelee kukaa karibu yangu. Uendelee kukaa pale, mmeshaniumiza wewe na ndugu yako wa uongo. Eh? Mmeniumiza bado sasa hivi unaniomba tena hifadhi. Unanichezea triki bado unaniomba msaada.
Bro, kama nilivyokuambia hamna aliyetarajia itakuwa hivi. Na mimi sikujua lengo la Maua kwamba lengo lake litakuja kufikia hatua hii. Inawezekana kama mimi ningefahamu mapema au ningejua hili jambo kwamba anataka kufanya kitu cha aina hiyo, ingewezekana tukasave kitu fulani katika hili bro, tusifikie huko. Na yote inawezekana labda ni kwa sababu yangu mimi mambo yote yametokea mpaka leo hii Maua hayupo bro.
Okay. Mimi naomba tuishie hapa. Ila nitakufikiria zaidi. Nitakufikiria zaidi. Nipe muda, naomba unipe muda kwanza kichwa changu kitulie. Kwa sasa hivi wewe niache kwanza. Naomba nifikirie hili swala. Kichwa changu sasa hivi kimesha haribika, yani kina mambo mengi. Yani naomba tu niende, alafu tutaongea hili swala. Kwa kuwa umekubali kufunguka ukweli, tutaongea tu siku nyingine.
Haina shida ndugu, nashukuru sana.
Nashukuru kwa muda wako.
Nashukuru sana.